Jinsi ya kukadiria mtaji wa biashara ya vifaa vya ujenzi ni mwendelezo wa mada zinazotolewa na Tan Business Channel. Je, unataka kuanzisha biashara ya vifaa vya ujenzi hivi karibuni? Biashara zina changamoto zake na haijalishi kama unaanzisha biashara ya vifaa vya ujenzi au nyingine, changamoto zake zinafanana. Moja kati ya changamoto zinazomkabili mjasiriamali anayetaka kuanzisha biashara ya vifaa vya ujenzi ni kukadiria kiasi cha mtaji kinachohitajika. Sasa basi, utafahamu vipi kiasi cha mtaji kinachohitajika kwa ajili ya biashara ya vifaa vya ujenzi? Katika video hii nitakueleza mambo ya kutafakari wakati unafanya makadirio ya mtaji wa biashara ya vifaa vya ujenzi. Tunakuomba usubscribe huduma zetu za video ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila siku. Sasa basi, mtaji wa biashara vifaa vya ujenzi ni kitu gani? Mtaji wa biashara vifaa vya ujenzi ni fedha inayohitajika kwa ajili ya kukidhi mambo makuu matatu. Moja, fedha ya kuanzisha biashara vifaa vya ujenzi. Mbili, fedha ya kuendesha biashara ya vifaa vya ujenzi. Na tatu, fedha kwa ajili ya kununua vitu kama majengo, furniture, magari na kadhalika. Bila ya kuwa na mtaji ambao unatosheleza mahitaji hayo matatu, biashara yako ya vifaa vya ujenzi inaweza kuanza kwa kusuasua. Sasa hebu tuangalie fedha za kuanzisha biashara ya vifaa vya ujenzi ambayo inajumuisha gharama mbalimbali za usajili wa biashara, malipo ya leseni mbalimbali, malipo ya awali ya pango ya sehemu ya kufanyia biashara, malipo ya awali ya kodi, gharama mbalimbali za usafiri, gharama za kutengeneza nembo, mihuri, karatasi na kadhalika. Hebu tuangalie fedha za kuendesha biashara ya vifaa vya ujenzi ambayo inajumuisha malipo ya bili za maji, simu, umeme na kadhalika, manunuzi ya vifaa vya ujenzi, malipo ya usafiri, malipo ya usafi, matengenezo ya vifaa na vyombo, malipo ya ulinzi kwenye sehemu ya kufanyia biashara, malipo ya gharama za vifungashio, malipo ya posho kwa ajili ya wabeba mizigo na bidhaa mbalimbali, malipo ya kukodi vyombo vya usafiri, gharama za matengenezo ya vifaa na magari, malipo ya bima na kadhalika. Hebu tuangalie fedha za malipo ya vifaa, majengo, furniture, magari, vifaa vya ujenzi na kadhalika, ambayo hii inajumuisha vitu kama magari, kama utanunua au pikipiki, bajaji na kadhalika. Vile vile vitendea kazi kama vile kompyuta, mezani, simu na kadhalika, na pia vitu kama furniture ambapo ni meza, viti, makabati na kadhalika. Sasa ili kufahamu jinsi ya kufanya makisio ya mtaji wa biashara ya vifaa vya ujenzi, tumeamua kutengeneza mfano ambao kama unavyoonekana kwenye video. Sasa ukiangalia kwenye video makisio ya mtaji wa biashara ya vifaa vya ujenzi, utaona kuwa hapo makisio yamegawanyika katika sehemu kuu tatu. Kwanza ni fedha ya kuanzisha biashara ya vifaa vya ujenzi, pili ni fedha ya kuendesha biashara ya vifaa vya ujenzi, na tatu ni manunuzi ya vyombo na vifaa mbalimbali. Sasa ukiangalia kwenye fedha za kuanzisha biashara ya vifaa vya ujenzi, utaona kuna fedha inayohitajika kwa ajili ya usajili wa biashara, mambo ya leseni ya biashara, malipo ya pango ya nyumba, malipo ya awali, gharama mbalimbali za usafiri wakati unakimbia huku na kule kuanzisha biashara. Sasa hiyo ni sehemu ya fedha ya kuanzisha biashara.
Lakini ukija kwenye upande wa fedha ya kuendesha biashara, hapo utaona kama una wafanyakazi, mishahara ya wafanyakazi. Lakini pia utahitaji mambo ya usafiri kwa ajili ya kubeba vifaa unaponunua, kwa hiyo malipo ya usafiri. Lakini pia kuna gharama za manunuzi ya vifaa vya ujenzi, nayo inaangukia hapo kwenye fedha za uendeshaji. Lakini kuna malipo ya kodi na bima, ambayo sasa hayo ni malipo ya siku za mbele. Na kuna matengenezo ya vifaa mbalimbali kutokana na hali ilivyo katika biashara yako ya vifaa vya ujenzi. Hiyo ndio sehemu ya malipo yanayofanyika katika fedha za kuendesha biashara. Na kwa upande wa manunuzi ya vifaa, magari na kadhalika, hapo utaona kuna vifaa vya duka vinahitajika pesa, lakini pia kuna furniture mbalimbali na kuna vyombo, na kama utanunua gari labda pick up na vitu kama hivyo. Hivi vyote vinaangukia kwenye ili kundi la manunuzi ya vifaa, vyombo na kadhalika. Sasa ukijumlisha hizi gharama za sehemu zote tatu, fedha ya kuanzisha biashara, fedha ya uendeshaji wa biashara na fedha kwa ajili ya manunuzi ya vifaa na vyombo mbalimbali, jumla yake ndio unapata fedha ya mtaji. Na kama tulivyoonyesha hapo kwenye video jinsi ilivyopatikana hiyo jumla ya fedha ya mtaji wa biashara ya vifaa vya ujenzi. Tumefika mwisho wa video yetu ya jinsi ya kukadiria mtaji wa biashara ya vifaa vya ujenzi. Kama wewe unafanya biashara ya vifaa vya ujenzi, hebu tueleze jinsi ulivyokadiria mtaji wa biashara yako. Naomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na mada zetu zinazoendelea kutolewa kwenye Tan Business Channel. Asante na karibu tena.